Sheikh Nuruddin Kishk, mwenyekiti wa mashindano haya ya Qur'ani tukufu na mkurugenzi mkuu wa taasisi Al-Hikma Foundation. Alhamdulillah, leo ikiwa tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023, hatimaye mashindano ya 23 yamemalizika salama salmin, na alhamdulillahi rabbil alamin. Mashindano yalikuwa na mafanikio makubwa kabisa. Tulikuwa na nchi 23, ambapo nchi 20 kutoka barani Afrika na nchi 3 kutoka katika mabara mengine, bara la Amerika na bara la Ulaya na bara la Asia. Alhamdulillah, mashindano mwaka huu yamekuwa na mafanikio makubwa kabisa kwa upande wetu, kwa sababu Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo imetuomba mwaka huu tufanyie mashindano katika uwanja huu wa Uhuru, ambapo takriban unabeba watu 30,000 mpaka 35 kwa sababu ya ukarabati ambao ulitegemewa kuanza mwanzoni mwa mwezi huu wa Aprili. Kwa hivyo kama mwenyekiti wa mashindano nilianza kupata wasiwasi kidogo, na Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili, kwa sababu mashindano haya yana wapenzi wengi sana. Miaka yote tunajaza uwanja wa Mkapa pamoja na Uhuru watu takriban 100,000 kila mwaka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru Allah, mashindano yamefanyika salama salmin, na Waislamu wamejaa kwa wingi kabisa, hawajavunjika moyo, hawajasema kwamba uwanja ni mdogo, mimi nitaishia kuangalia nyumbani katika TV mbalimbali, bali wamejaa. Na kuna kipindi kidogo mvua imeshuka kwa sababu tuko ndani ya masika sasa hivi katika nchi yetu, na mvua kidogo ikaanza kunipa wasiwasi, kwa sababu sisi tunajuana, Watanzania huwa hatuogopi magari, hatuogopi foleni, hatuogopi bodaboda, hatuogopi hata risasi. Tukisikia risasi tunazikimbilia, wapi hiyo, kuna nini huko? Lakini mvua ikipiga tu watu wanasambaratika. Nikasema subhanallah, ya Rabbi, sasa kitabu chako kinaroa sasa kwa leo. Alhamdulillah, ilikuwa ni muda mfupi, mvua imeisha, watu wamefurika, wamepanda paka katika majukwaa ya uwanja wa Mkapa, ngazi zote za juu, lakini mpaka pitch safari hii ya uwanja wa Uhuru imeweza kutumika. Na kipekee mashindano ya mwaka huu tumeleta tena mrejesho katika jamii yetu. Tulisema tusiishie kufanya mashindano tukawafaidisha watu wa Qur'ani tu, na hawa wapenzi wa Qur'ani wanaokuja kwa ajili ya Qur'ani tuwafaidishe kwa namna moja ama nyingine. Mwaka jana tumedhamini wajawazito 100. Mwaka jana tumedhamini wajawazito 100, ambapo gharama za kujifungua kwao tumezibeba sisi katika health center ya Waislamu inaitwa SMV Health Center, na alhamdulillah zoezi limefanyika salama salmin. Wako waliojifunga kwa operation, wako waliojifunga kwa njia ya kawaida, na yote hii ni Qur'ani ndiyo iliyoweza kutufikisha hapa tulipofika. Leo tumekuja na mrejesho mwingine, manufaa mengine kwa jamii. Tumeangalia Tanzania mabarobaro ni wengi sana, mabachela ni wengi sana, vijana wengi wanatamani kuoa maskini, lakini hawana uwezo. Kwa hivyo tukaona hapana, Al-Hikma Foundation tujipange, mashindano haya tutangaze mrejesho wake, manufaa yake. Tutaozesha vijana 50 wa Kitanzania na ndoa tutazifunga siku moja. Ukumbi tutauandaa sisi, maandalizi ni sisi, chakula ni sisi, mahari juu yetu sisi. Tumeweka vigezo na masharti. Moja ya vigezo kwamba huyo anayetaka kuoa iwe ni ndoa yake ya kwanza na asiwe anaongeza mke. Na hii hatuna maana ya kuwa tunapinga kuongeza wake. Ipo sheria ndani ya Qur'ani na ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunaamini mwenye mke mmoja si sawa sawa na asiyekuwa na mke kabisa. Tunaamini mwenye wake wawili si sawa kabisa na yule asiyekuwa na mke. Na mabachela wamejaa hapa, nikiwauliza mabachela nyanyua mikono, mtaona mabachela nyanyua mikono. Mabachela msiooa, msione noma, unaweza kupata ofa hii. Kwa hiyo tutafanya hivyo insha Allahu taala.
Labda itakuwa ni lini?